Naam, moja kwa moja basi karibu tena kwenye sehemu ya VIJIMAMBO asubuhi ya leo. Na kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa niangazie. Na asubuhi ya leo kuna watu ambao wana madharau. Kuna watu ambao wana nini inaitwa madharau. Kwa sababu leo una hela, mimi sina hela, haimaanishi kwamba miaka yote nitaishi bila hela. Kwa sababu leo una jina, mimi sina jina, haimaanishi kwamba miaka yote nitaishi bila jina. Kwa sababu leo umefanikiwa, mimi sijafanikiwa, haimaanishi hivyo. Kuna watu tu kwa sababu amefanikiwa kiasi, ana kagari kamoja labda, ana pikipiki moja labda, ana baiskeli labda, ama ana cheo, anaamua kudharau. Yaani ni kana kwamba alizaliwa na hivyo vitu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, hakuna mtu alizaliwa juu ya godoro, hakuna mtu alizaliwa juu ya gorofa. Of course, kwa sababu yani ako juu ya gorofa kwa sababu ni yake. Vyote hivyo of course tulizaliwa na hakuna mwenye atazikwa na hiyo gorofa wala gari wala godoro wala chochote. Ukishaaga umeaga. Kwa hivyo wacha madharau. Mungu ni huyu mmoja, aliyekubariki ni huyu mmoja. Kwa hivyo usije ukatimiza ule msemo wa wahenga kwamba aliye juu mngojee chini, maana kuna watu wapo kutimiza hayo. Maana kwa sababu ako juu watu wengine wanamngojea chini kwa sababu ya kiburi. Maana mtu uteremka kwa sababu ya kiburi. Wacha kiburi my friend. Wewe ambaye uko na, wewe ambaye huna sawa, lakini wewe ambaye uko na kiburi, waachana nayo kwa sababu haitakufaidi chochote. Mbona umdharau huyu mwingine kwa sababu hana? Mbona umdharau kwa sababu hajavaa vizuri? Kuna wadada wengi ambao sasa hivi walitupa mbao, kisa na maana ndugu alimkujia na akaona huyu ndugu ni maskini, you are not my type, you are not my class. Na baada ya kumkataa, kumbe hakujua ilikuwa ni work in progress. Ni ndugu alikuwa anasonga, Mungu alikuwa anamuelekeza pahala pake kwa destiny yake. Baadaye sasa akiangalia naona huyu mtu ametulia, yeye mwenyewe bado hata kuolewa hajaolewa. Kisa na maana, you are not my type, you are not my class. Wacha madharau, wacha madharau. Haya, kwambia hiyo ni tabia mbaya. Kama ni mmoja wao mwenye tabia kama hiyo, mpendwa msikilizaji, achana nayo, haitakufaidi chochote. Tabia chwara, achana nayo. Madharau ya bure. Una hela, una gari, unamwagia watu maji, unawatolea kivumbi, unakimbiza mbio, na hakuna mahali unakimbia. Unakimbia tu kwa barabara ya vumbi kutolea watu vumbi, unakimbia tu kwa maji kurusha watu matope, na hakuna mahali unakimbia. Mtu mmoja alisema unakimbia kwenda kusimama. Na ni kweli, hatukimbize mbio aje, mwisho wake ni kusimama. Utastop mahali, either uchoke ama ufike pahali unaenda. So please, wacha madharau. Hii maisha, aliyekubariki ni Mungu, na huyu mwingine mwenye hajabarikiwa vile ambavyo nafikiria, bado Mungu ni Mungu wake, na mambo yanaweza kachange. We serve a God. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, wacha kiburi, wacha madharau, iwe ni kuhusiana na hela ama kuhusiana na position, please wacha na kiburi. Kesho ipo. Haya, hata hizi pesa ukisoma maandiko vizuri inasema kwamba ziko na mabawa. Kuna wakati zinamea mabawa, zina fly. Chunga sana, asiwe ni wewe. God forbid isiwe ni wewe. Kwa hivyo stop mara moja kabla ifike pale zifly, la sivyo vitu tunaongea mbaya, sawa, niruhusu, lakini nataka tujifunze ili tusijipate hapo penye zimeanza kufly, bali kabla zianze kufly turekebishe, tuheshimiane. Mheshimu yule mwingine. Hujui anakaa kwa streets si kwa kutaka, ako hapa anaombaomba si kwa kutaka, ni hali tu. So madharau ya nini? Haya, najua unaombaomba, kwani huwezi jipanga? Haya, wacha kusema kujipanga. Haya, wacha madharau. Anyway, ni katika Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Naam, Victor Mandala hapa, mpendwa msikilizaji, na natumai unazidi kupata vema popote pale ulipo. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, nitakuwa vema zaidi. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, nitakuwa vema zaidi. Wacha madharau, apandacho mtu ndicho anachovuna. Kwa hivyo usije ukavuna mabaya. Nimekujuza mapema, useme hukujua. Kuna kibao nitakuwekea, sitaki lawama mie. Kwa hivyo usinilaumu, nimekujuza mapema. Acha madharau, la sivyo utakuja kuvuna baadaye. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Subscribe. Bye bye.